Ni furaha mpaka sasa hivi sisi pamoja na mashabiki wetu kupata ushindi wa nyumbani kwa goli 2-0, lakini mechi haijaisha mpaka sasa hivi tunaenda South Africa tafuta pointi nyingine.
Nini imekuwa siri ya ushindi wenu? Kipindi cha kwanza mnaonekana hamkupata matokeo. Watu kama wakawa wanakata tamaa hivi, lakini kipindi cha pili mkaja kubadilika tofauti na kupata ushindi. Nini siri ya mafanikio yako?
Hamna timu, Marumo Gallants ndio timu ambayo ni ngeni, tumeenda kuiona kwa mara ya kwanza tunacheza nayo. Hatuwezi kurupuka tu basi tukashambulia tu, hatujui uzuri wao upo wapi na ubaya wao upo wapi. Lakini kipindi cha kwanza hajapata magoli, tukawasoma. Kipindi cha pili basi kwa ataki na kuweza kupata magoli mawili.
Mwalimu Nasreddine Nabi aliwaambia nini mapumziko?
Hamna, ni akasema kujituma na kuweza kuwa press kwa juu ili tuweze kufanya makosa, tuweze kuwatumia ni makosa ambayo wanawafanya.
Wanasema Marumo Gallants ni timu ambayo kama kwenye rekodi yake mchuano hii msimu huu ilifungwa 4-1 ugenini, ikaja kushinda nyumbani pia 4-1. Ilifungwa 3-1. Timu pekee ambayo imefanikiwa kuifunga nyumbani na wewe ni FC Lupopo. Nyinyi mmechukua tahadhari gani kama wachezaji kwa rekodi hii?
Kwa mwalimu madhaifu yao ameshaona mechi za leo, basi na imani mwalimu ataweza kuwafanyia kazi kwa uzuri wote, ataweza kuwakabili na baadhi ataweza kuwafanyia kazi, basi na imani mechi itakuwa rahisi kwao.
Mwisho nini cha kuambia mashabiki wa Yanga ambao wamekuja kuwasupport nyinyi?
Sisi tunawaambia tu kwamba tuombee dua, wataweza kusafiri, tusafiri nao, waweza kusafiri basi wakae nyumbani kwenye TV waangalie, tuombee dua wachezaji wao, basi na imani mechi itakuwa rahisi na sisi tutaweza kujituma kule, basi tuweza kuingia finali.
Shukrani sana.
Asante sana.